Anaonekana ni binti mwenye umri kati ya miaka 20 hadi 25. Jina lake halijajulikana mpaka sasa. Wananchi wa kijiji cha Sigino, halmashauri ya mji wa Babati, Septemba 26 mwaka 2023, asubuhi na mapema wameshaamka wakimtazama binti huyo ambaye awali kwa mujibu wa mashuhuda alikuwa kama alivyozaliwa. Jitihada za wanawake wa eneo hilo kumsitiri ziligonga mwamba mara baada ya binti huyo kugoma. Baadaye alichukua sweta na kujisitiri nalo. Je, ni mchawi ama ana tatizo la afya ya akili? Hawa ni mashuhuda.
Tumekusanyika kwa sababu ni tukio geni mtaani kwetu, na pia kingine, kichaa hawezi kuwa vile jinsi hivyo mnavyomuona. Kichaa angepita nyumba ingine, kichaa hawezi kunyooka nyumba ya mtu. Si tukesi ni mchawi, nyumba ziko nyingi. Kama ingekuwa ni kichaa angepitia nyumba hii, nyumba jirani, angejulikana ni kichaa, lakini sio kichaa. Kama ingekuwa ni kichaa angepita nyumba zote hizi. Hapana, nyumba ziko nyingi hapa. Kwa nini apite ile nyumba pale moja? Kama ni kichaa, kichaa apitiaga nyumba moja? Si lazima atapitia pale, ataondoka, ataenda kule, dakika mbili ameshapita, yuko kule. Si tukesi sio kichaa kwa sababu nyumba ziko nyingi. Ngira uchi anaoga kwa pembeni ya gari na alafu anasema nimetumwa kuja kuua familia.
Anasema nimetumwa.
Wahusika kuongea kitu, walipiga tu simu kwa baadhi ndugu ili wajue hili tatizo na kumhoji anaongea vitu ambavyo havieleweki. Labda ndo mbinu yake yani. Ukishashikwa ndo hivyo.
Akaanza kuosha gari. Kamaliza, kaandika namba za gari chini.
Yaani kanukuu namba za gari zile za usajili akaanza Ehe.
Ameandika chini ndio pale hivi. Si amekuta akiwa uchi na ameoga.
Ameoga hapo hapo.
Ameoga pale pale. Na alivyoona kwamba mwenye nyumba, mtoto wa nyumba yeye ametoka, akaa ameinama amechuchumaa.
Anajificha.
Anajificha ndio.
Akiulizwa anasemaje?
Ndio anasema ametumwa kuja kuangamiza.
Anasema nimetumwa kutoka wapi?
Ndio anaposema ametoka Burundi. Tulihisi ni kama vile mtu mbaya, maana ni tukio la ajabu. Mtu anakuja nyumbani kwa mtu uchi na amepewa nguo anakataa. Sasa mimi ndo kazi yangu.
Mimi jana nimeenda nikasema niangalia movie mpaka saa ngapi? Saa 10, ikafika saa 12.
Tulieni basi.
Nikaamka nimekuja kuta maana gari ilikuwa anatengeneza eti anatengeneza, kumbe mle ndani kafungasha vitu vya ajabu sana, yanapelekana kama watu waliofariki vile.
Wewe ulikuwa unaangalia movie wapi?
Nikafanya hivi yakafutika vikaja viti ikabaki
Nisikilize basi, wewe ulikuwa unaangalia movie wapi?
Kwa Mangi.
Ndio hapo ulipoacha nguo zako.
Chini road, Jeni Road. Wewe unataka kujua kila kitu, unataka kujua.
Sasa nataka kujua.
Wapi? Riziki Road? Jeni Road.
Wewe subiria na wewe ndio wale wale.
Sasa.
Subirini aongee.
Mtu anamchimba mmoja mmoja, nyinyi mnataka kuongea wote sasa.
Subirieni niwaambie.
Huyo Mangi anakaa wapi?
Utajua ujue, unataka ujue ziwani.
Baridi.
Subirieni kuku zikishatoka humu ndani. Yaani tu siku naomba tunafungulia saa ngapi?
Wameshatoka.
Saa 12. Uje uone zinavyolia na nyau. Tuliweka ibada Nyumbani kule juu kule.
Wewe nyumbani ni wapi tukupeleke? Wapi?
Sasa unataka kujua nyumbani, wewe subiria tu, wewe tuliza mshono.
Hatuliza mshono.
Mimi nyumba yangu ni ile pale.
Okay.
Nasikia oyo nikasema kuna mtu kauliwa. Nikatoka. Kutoka hivi hamna mtu, ndo nikaja kwenye hii nyumba hapo. Nilipofika hapo nikakuta ndo maji, wanasema wenye nyumba kakojoa hapa, kaoga hapa, angalieni miguu. Kweli tukaona miguu. Mimi na watoto wa shule wawili wako pale, wamekaa pale nje. Kidogo ananiambia oh, oh, oh. Bibi huyu huku, si ndo tukakimbilia, ndo tumekutana naye pale. Kuja ndo tukamweka hapo, tunamuuliza kwani alikuwa anaongea? Si aongei. Sasa hivi si ndo ameanza kuongea. Lugha yake ndo hii. Mimi sijui sakatokea wapi wala nini, simuelewi. Jamani, habari ndo hii. Hali gani haongei? Amekuja. Haongei. Haongei chochote. Sasa hivi ndo ameanza kuongea asubuhi.
Kimoja kama ulivyokuwa
Uchi.
Alikuwa uchi.
Uchi. Ili koti lake likavaa huku juu, huku chini ni uchi. Tulihisi mshirikina kwa sababu alikuwa ongea na anafanya grrrr. Ngojeni wapige hivi, niwapige hivi, anafanya kichina.
Asante kwa kutufuatilia, endelea kufanya hivyo.